لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Sifa zote kamilifu astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote watakayemfuata mtume hadi siku ya Kiyama, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na huruma wake atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Kama nilivyoombwa na baadhi ya ahlul jamaa wa msikiti huu katika darasa lililopita, wakaniomba angalau tuifahamu kundi la mashia, kwa sababu wengi wetu tunaishi nao, tunachangia nao, tunakula nao, na wengine tunawafanya kama wandugu pasina ya kujua madhara yao. Kwa nikapendelea katika darsa la leo tuwasome mashia, na ambao wanatuhusu sisi ni mashia ithna asharia au imamia au vile vile arrafidha, ndo mashia ambao wanatuhusu sisi. Ama makundi mengine hatuyatazami, tunatazama kwanza hili hili ithna asharia ambalo tuko nalo hapa kwetu Burundi. Jambo la kwanza kabisa, kana almuslimuna ala ma ba'atha Allahu bihi rasulahu sallallahu alaihi wasallama min alhuda wa dini alhaqi almuwafiqu lisahihi almanqul. Kipindi Allah subhanahu wa ta'ala anamtumiliza mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, Waislamu wote walikuwa katika uongofu na dini ya haki ambayo imewafikiana na dalili. Palikuwa hakuna uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah anamtumiliza mtume wa Allah, watu wote walikuwa katika Uislamu wa sawasawa. Falamma qutila amirul mu'minina al-khalifatu ar-rashid Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa waqa'at al-fitan au waqa'at al-fitna, lakini kipindi alipouawa kiongozi wa waumini ambaye ni khalifa wa mtume Uthman ibn Affan, baada ya kuuawa Uthman na ikatokea fitna, faqtatala almuslimuna bisaffaini, kipindi hicho Waislamu wakawa wamepigana kundi mbili. Na haya maneno alikuwa aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kundi mbili za Waislamu zitapigana, tena wote watakuwa katika haki, isipokuwa kundi limoja peke yake ndio liko karibu ya haki zaidi, lakini makundi yote mawili yalikuwa katika haki. Na ndio maana mtume wa Allah alipozungumza akasema katika kundi mbili hizo watatoka ndani yamo makhawarij, kisha kundi limoja katika makundi hayo kundi limoja litapiga vita kundi la makhawarij. Na hili kuonyesha kuwa kundi la Ali na la Muawiya zote zimekuwa katika haki. Na kweli mtume aliyozungumza katika kundi la Ali pakatoka ndani yake makhawarij na Ali akawapiga vita. Lau kama wanavyosema leo baadhi ya watu eti Muawiya akampiga vita Ali kwa sababu ya kupigania cheo, si kweli, si kweli. Na ndio maana Muawiya alikuwa anamuomba Ali awasimamishie hadi wale ambao walimuua Uthmani, kwa sababu alikuwa anatambua ni kiongozi, lazima kiongozi ndio asimamie jambo hilo. Na ndio maana akawa anamwambia simamishie hadi wale ambao wamemuua Uthman. Lau kama Muawiya asingelikuwa anakubali kuwa Ali ni kiongozi, asingemuomba jambo hilo. Kwa ilikuwa katika jitihada za maswahaba wawasimamishie hadi wale ambao walimuua Uthman, na huku Ali anasema katika rai yake Hawezi akasimamishia watu wengi hadi kwa kifo cha mtu mmoja, ilikuwa katika rai. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wanajitahidi, na kila siku mwenye kujitahidi ima apatie wa ima akosee, na mwenye kujitahidi anapojitahidi anapatia, anapata ujira mara mbili. Mwenye kujitahidi anapojitahidi akakosea anapata ujira mara moja. Kwa kundi zote za maswahaba zilikuwa zinajitahidi katika masala kama hayo, wala hakuna kundi ambalo lilikuwa linapigania uongozi kama wanavyosema baadhi ya watu. Tayeb. Kwa alipouawa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ikatokea fitna, Waislamu wakapigana makundi mawili. Maraqat al-Mariqa. Al-Mariqa ni lakabu ya makhawarij. Makhawarij wakajitoa katika kundi moja katika makundi hayo, alikuwa katika kundi la Ali, katika jeshi la Ali wakajitoa. Allati qala fiha an-nabii sallama, makhawariji ambao mtume aliwazungumzia kipindi aliposema tamruqu mariqatun inda furqatin min almuslimin, makhawarij watajitoa katika kundi ya Waislamu kipindi makundi mawili ya Waislamu yatapambana. Kuna kundi ambalo litajitoa katika makundi yao mawili lijibague. Sawa? Almariqa laqabun min alqab alkhawarij. Mariqa ni laqabu, ni jina katika majina ya makhawarij. Hum alladhina kharaju ala Ali radhiyallahu anhu ba'da at-tahkim. Ama khawarij ndio wale ambao wametoka katika kundi la Ali baada ya suluhu, kwa sababu vita ile ilipochukua muda wakakamata umoja katika kundi la Muawiya na umoja katika kundi la Ali ili wakafanya suluhu. Walipofanya suluhu, kundi la Muawiya wakainua mishafu juu ili vita isimame, na Ali akakubali jambo hilo. Wakatoka watu katika kundi la Ali ambao walikuwa wapendelea ile suluhu, wakajibagua, na hao ndio makhawariji. Sawa? Kama kawaida yao katika misingi yao ni kutoka nje ya toa viongozi, walianzia huko, si hao leo tu. Sawa? Tayib. Faqatalahum Ali radhiyallahu anhu, Ali akawapiga vita, na kabla ya kuwapiga vita aliwatumia Ibn Abbas aende kuwajadili, na ndio maana Ibn Abbas akawaambia hivi, jitizameni nyinyi wote hapo, mnaona miongoni mwenu kuna ndani yake swahaba? Wakajitizama wakaona ndio, hakuna swahaba ndani yake. Akamwambia mbona kama mko katika batil, lao mngekuwa katika haki basi hapo ingekosekana swahaba mmoja ambaye angewafuata katika mambo yenu hayo. Tayib. Fafi dam وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة, bali Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrisha jambo hilo katika hadithi nyingi tena zilizokuwa sahihi za kuwapiga vita makhawarij. Sawa? Fa fi sahihaini 10 ahadith, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim kuna hadithi 10 ambazo zinazungumzia kuwapiga vita makhawarij. Sawa? Fihim akhraj al-Imam al-Bukhari, miongoni mwa hizo 10 kuna ambazo alizitoa Imam al-Bukhari, minha thalathatun akhraja au thalathata akhraja al-Imam Muslim, na miongoni mwa hadithi hizo 10 kuna tatu ambazo kazitoa Imamu Muslim. Bimaana kwenye sahihi mbili kuna hadithi 10 ambazo zinazungumzia kuwapiga vita makhawarij. Hadithi 7 kazitoa Imamu al-Bukhari, hadithi 3 kazitoa Imam Muslim. Tayeb. Wa kana muruquha lamma hakama al-hakaman wa tafarraqa an-nasu ala ghairi ittifaq. Kipindi hao makhawarij walipojitoa ni kile kipindi wale mahakimu wawili, huko amemchukua umoja, huko akamchukua umoja, ili wakwenda kufanya suluhu. Walipofanya suluhu, makhawarij hawakuridhia ile suluhu, walipendelea wabaki katika vita. Kama leo makhawariji kawaida yao wanapendaga vita, hawapendagi kuona nchi na amani. Ndio maana hata kutazama Libya, walioanzisha ile fitna ya kutoka nje ya toa kiongozi walikuwa ni wale vichwa vya makhawarij. Ukitazama vile vile Suria, waliokuwa katika kichwa ni wale wale makhawarij, wakawadanganya watu, msikubali, fanyeni maandamano. Na hapa hapa kwetu wenye kuamrisha maandamano kina nani? Hao makhawarij. Kwa wenyewe hawapendagi kuona nini? Amani. Kama hao wababu zao wakati wa Ali.
Walipofanya ile suluhu hawakuridhia, wakajitoa katika jeshi la Ali, wakajibagua. Kwa walikuwa wanapendelea vita iendelee. Tayib. Thumma hadatha ba'da bid'atin al-khawarij bid'u tashayyu'. Baada ya kutoka bid'a ya kikhawarij pakafuatia bid'a ya kishia, pakafuatia bid'a ya kishia. Watatabaa khuruju al-firaq kama akhbara bidhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi iddati ahadith. Baada ya hapo sasa, baada ya kupatikana bid'a ya kikhawarij, baadaye ikaja bid'a ya kishia, zikaja bid'a zingine nyingi baada yake kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingi. Minha ma rawahu Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hiyo ni ile ambayo kaipokea Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, Mayahudi wamejigawa makundi 71. Naam, shukran. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na manaswara wakajigawa makundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 firqa, Mtume akasema na umma wangu mimi utajigawa makundi 73. Ndio zile bid'a kuanzia makhawarij walipojitoa mpaka kuja mashia wengine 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 mpaka makundi 73 yatapoenea. Tayib. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, Sheikh Fawzan anasema katika risala yake min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, kana almuslimuna ala ahdi rasul sallama ummatan wahida, Waislamu zama za mtume walikuwa ni umma umoja, wote walikuwa katika dini moja Waislamu. Sawa? Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu ni umma umoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi mola wenu ni abuduni. Kwa Waislamu walikuwa ni umma umoja kabla hawajajigawa makundi. Kwa makundi yameanza kujigawa wakati gani? Anauawa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Tayib. Kwa hiyo kabla hatujaingia moja kwa moja kutaja itikadi za Mashia, kwanza tujue Mashia wameanza lini na ni nani mwanzilishi wa Mashia. Mashia wameanza lini na ni nani mwanzilishi? Kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa lazima wabainishe makundi potovu, ndo dini, wala uwezo wakaficha. Sawa? Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, hakika wale ambao wataficha yale ambayo tumeyateremsha katika uongofu baada ya kuwa watu wameshabainishiwa katika kitabu, ulaika yal'anuhumullah, basi hao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa yal'anuhumul la'inun, bali wamelaaniwa na kila mwenye kulani. Mtu gani? Mwenye kuificha haki. Kila siku mwenye kuificha haki, huyu mtu amelaaniwa. Ndio maana Ahlus Sunnah wal Jamaa wenyewe wanaogopa kuingia katika laana, ndio maana wanafanya nini? Wanaizungumza haki. Katika ile makundi ambayo yatajigawa katika Uislamu, ndani yake kuna kundi la Mashia, na Mashia wana makundi mengi. Sasa sisi ambalo tunaishi nalo leo ni kundi ambalo linaitwa Ithna Asharia au Al-Imamia au Ar-Rawafidha au ambao tuko nao hapa kwetu Burundi. Sawa? Mwanzilishi wa kundi hilo la Mashia ni bwana mmoja ambaye anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu bwana asili yake alikuwa ni Myahudi, ndiye ambaye kaanzilisha jambo hilo kama walivyotaja kwenye vitabu vya Mashia. Sio hata vitabu vyetu, yametajwa katika vitabu vya Mashia, kitabu ambacho kinaitwa Firaqu Shia cha shekhe wao ambaye anaitwa Anubakhti, ukurasa wa 41 hadi wa 42. Huyu shekhe wa Kishia akasema, kana mimman adhhara at-ta'na ala Abi Bakr wa Umar wa Uthman was-sahaba wa tabarra'a minhum.
Huyu Abdullah ibn Saba ndo aliyekuwa mtu wa kwanza ambaye alianza kutia dosari maswahaba Abu Bakar na Uthman na Ali na maswahaba wengine. Ndio mtu wa kwanza alianza kuwazungumza vibaya maswahaba. Sawa? Bali akajiweka mbali na maswahaba. Waqala, kisha bwana akasema, inna Aliya radhiyallahu anhu amara bidhalika, akawadanganya watu kuwa Ali ndo ambaye amemamrisha jambo hilo la kuwatukana maswahaba Abu Bakar, Umar, Uthman pamoja na wengine katika maswahaba. Yeye ndo ameanza jambo hilo la kuwatukana, kisha akawaambia watu kuwa Ali ndo amefanya nini, alimwamrisha jambo hilo, akamzingishia Ali. Sawa. Faakhadhahu Ali fasalahu an qawlihi hadha, Ali akamchukua bwana yule akamuuliza kauli yake hiyo, unasema mimi ndo nimekuamrisha jambo hilo la kuwatusi maswahaba. Sawa. Faaqarra bihi, yule bwana akakiri yale maneno, ndiyo wewe ndio umeniamrisha. Faamara biqatlihi, Ali radhiallahu anhu akaamrisha waweze kumuua huyu bwana Abdullah ibn Saba. Fasaha an-nasu ilaihi, watu wakaanza kumtetea yule bwana, baadhi ya watu Kisha wakasema, ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa waumini, ataktulu rajulan yad'u ila hubbikum ahla albayt au ahli albayt, unataka kumuua mtu ambaye anawalingania watu waweze kuwapenda nyinyi ahlul bait, wa ila wilayatikum au wa ila wilayatika, bali anawalingania watu waweze kukubali utawala wako, walbaraati min a'daika, bali huyu bwana anawalingania watu wajiweke mbali na maadui zako. Kwa nini unataka kumuua? Sawa. Yule bwana baada ya hapo akawa amekimbia. Kama nasemekana akakimbia Misri, huko ndo akajaza ile madhehebu yake ya Kishia, kisha baadaye ndo akafanya nini? Akarejea. Tayib. Wa haka jama'atu min ahli alilmi min ash-Shia, vile vile miongoni mwa wanazuoni wa Kishia wakasema ya kwamba anna Abdullah ibn Saba, huyo Abdullah ibn Saba ambaye ameanzisha Ushia, kana yahudiya, alikuwa ni Myahudi. Sawa. Fa aslama, huyo bwana akasilimu, wa waliya Aliya, akamfanya Ali kuwa kiongozi, bi maana akamwambia watu kuwa Ali ndio kiongozi baada ya Mtume. Wa kana yaqulu wa huwa ala yahudiyatihi fi Yusha ibn Nun baada Musa alayhi salatu wasalam. Huyo bwana kauli yake hii, hata wakati angali Myahudi alikuwa na kauli kama hiyo hiyo. Alikuwa anawaambia watu kuwa baada ya Musa mtume ambaye anaifuatia ni Yusha. Kwa hii kauli ambayo alikuwa anaizungumza katika Uyahudi akaileta vile vile katika Uislamu, akasema khalifa baada ya mtume ni Ali. Sawa. Hadhihi almaqalatu, hii au maneno yake ambayo aliyasema katika Uyahudi alikuwa ni hayo hayo maneno. Sawa. Faqala ba'da islamihi fi Ali bimithli dhalika, na baada ya kuslimu akazungumza hivyo hivyo kwa Ali. Sawa. Wa huwa awwalu man ashhara alqawla bifardhi imamati Ali, na huyu Abdullah ibn Saba ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwafundisha watu uimamu wa Ali, ukhalifa wa Ali baada ya mtume. Sawa. Tayib. Wa adhhara albara'ata min a'daihi, bali huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kudhihirisha uadui kwa masahaba wengine, yake ndio kwa ni maadui wa Ali. Sawa. Inna asla ar-rafdi, hakika asili ya urafidha ya ushia, maakhudhatun min alyahudiyya, asili ya ushia ni Uyahudi. Na tizameni, na ili jambo hata kwa picha mnazima kalipiga mkaona kama asili ya ushia ni Uyahudi. Tizameni huu kiongozi wa Suria, si ni mshia, yuko na wapiga Waislamu leo ni miaka mingapi? Mmeshaona Myahudi anasimama na kwenda kumpiga? Mmeshaona? Lakini nchi zingine za Kiarabu zikianza tu vita kidogo, Myahudi lazima aingie pale. Lakini tazameni Suria, miaka ambayo inakaa kwa wapiga Ahlus Sunna wale mashia, hakuna hata siku moja ushasikia Myahudi anazungumza, kwa sababu asili ya ushia ni Uyahudi. Asili ya ushia ni Uyahudi. Tayib. Ashia, nini maana ya Shia? Ismun likulli man faddala Ali ibn Abi Talib ala Abi Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhum. Shia ni kila ambaye anamfadhilisha Ali kuliko Abu Bakar na Umar na Uthman, Allah waridhie, ndo Shia. Sawa. Waraa anna ahla albaiti ahaqqun bilkhilafati duna alkhulafai ar-rashidin, bali Shia ni yule ambaye anaona ya kwamba watu wa nyumba ya Mtume ahlul baiti ndo ambao wanastahili kuwa viongozi kinyume na wale makhalifa wengine. Sawa. Wa anna khilafata ghairihim batila, bali Shia anaitakidi ya kwamba ukhalifa kinyume na nani? Na watu wa nyumba ya Mtume ni ukhalifa wa batil. Huu ndio Shia. Sawa. Tayib. Vile vile wa atlaqa ala Shia ismu al-imamiyya, vile vile hawa mashia wakaitwa jina la al-imamiyya. Sawa. Liannahum ja'alu min al-imamati al-qadiyyata al-asasiyya allati tashghuluhum au tushghiluhum. Wakaitwa imamia kwa sababu gani? Kwa sababu hili swala la uimamu ndio swala ambalo linawashughulisha mashia. Maimamu wao 12 ndio jambo ambalo linawashughulisha mashia, ndio maana wakaitwa al-imamia. Sawa. Tayib. Wasummu bithna asharia, vile vile mashia wakaitwa al-ithna asharia liannahum qalu bithna ashara imama, kwa sababu wao wanawaamini maimamu 12, ndio maana wakaitwa ithna asharia. Sawa. Tayib. Na maimamu zao 12 wanajulikana, sio mpaka tuchukue muda wa kuanza kuwataja. Tayib. Kwa hiyo nadhani tumetambua asili ya Ushia. Sawa? Nani mwanzilishi wa Ushia na Ushia umeanza lini? Baada ya kuuawa nani? Uthman. Akaja bwana mmoja Myahudi ambaye anaitwa Abdullah ibn Saba, ndo akaja kulingania jambo hili na kuanza kwa kufurisha maswahaba na kuwaambia watu kuwa Ahlul Baiti ndo wabora kuliko maswahaba wengine. Sawa? Kwa inshallah hiyo ni pointi ya kwanza tumemaliza. Pointi ya pili tunaenda moja kwa moja kuzungumzia itikadi za Mashia. Pointi ya tatu ambayo itakuwa katika darasa zitakazokuja inshallah itakuwa kuzungumzia zile shubha ambazo Mashia wako nazo, huwa wanawadanganya wale Ahlus Sunna ambao hawajasoma, kisha wana sunana ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mtu ambaye hajasoma na kumbe ni ukweli, anaenda kwenye Ushia. Hizo shubha inshallah tutakuja kuzizungumzia mwishoni, ili hata kijana wa Kiislamu anapokabiliwa na Shia awe na hoja za kumjibu inshallah. Tayib. Kwa hiyo moja kwa moja tuingie kuzungumzia itikadi zao. Sawa? Tena itikadi hizi tutazitoa kwenye vitabu vyao ili wasiseme kuwa wanazingishiwa. Sawa? Tayib. Na nimeleta katika mfumo wa maswali na majibu. Sawa? Ayyuhuma yutaqaddamu fi i'tiqadi shuyukh ash-shi'a, ta'atu Allah ta'ala au ta'atu Ali radhiyallahu anhu? Je, katika itikadi ya Mashia kati ya mambo mawili wanatanguliza lipi? Kumtii Allah au kumtii Ali? Katika itikadi ya Mashia. Je, jambo la kwanza ambalo wanaliamini wao kulizungumza kati ya kumtii Allah na kumtii Ali, kipi ambacho wanatanguliza? Katika itikadi yetu sisi tunatanguliza nini? Wa atiu Allah wa atiu Rasul, mtii Allah na umtii mtume. Lakini je, kwenye itikadi za Mashia kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na Ali, nani ambaye anatanguliza kutiiwa? Sawa? Jibu ni kuwa ta'atu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wenyewe wanamtanguliza Ali katika taa, na haya maneno tutayatoa katika vitabu vyao. Kuna kitabu cha Mashia ambacho kinaitwa Al-Fadailu, ukurasa wa 152. Vile vile kitabu chao ambacho kinaitwa Kashful Yaqini fi Fadaili Amiri Almu'minina, ukurasa wa 8. Sawa? Tayib. Cha shekhe wao ambaye anaitwa Al-Mutahhiru Al-Hulli.
Walizungumza maneno haya kwenye vitabu vyao. Iftaru bi anna Allah subhanahu wa ta'ala qala, walimzulia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye vitabu vyao, man arafa haqa aliyin, yeyote ambaye atakayetambua haki ya Ali, kan aswahu wa in ata'ani. Sikilizeni maneno. Na vile vile naapa kwa utukufu wangu kuwa nitamuingiza motoni yule ambaye atamuasi Ali hata kama atanitii mimi Allah. Haya ni maneno ambayo yako kwenye kitabu chao. Hivi vitabu vyao viwili ambavyo nimevitaja. Ingekuwa katika vitabu vyetu sisi tungesema tunafanya nini? Tunawasingizia, sio vitabu vyao. Kwa wanatanguliza toa ya Ali kuliko toa ya nani? Ya Mtume sallam. Bali wanasema kumtanguliza Ali, ukimtia Ali hata umwasi Allah utaingia peponi. Ukimwasi Ali hata umtii Allah unaingia motoni. Ama neno anaingia kwenye akili? Haingii. Tayib. Itikadi yao ya pili, ma i'tiqadu shuyukh shia fi turabi wa tini qabri al-Husayn radhiyallahu anhu. Ni ipi itikadi ya mashekhe wa kishia kunako udongo ambao unatolewa kwenye kaburi la Al-Husayn ibn Ali? Ile kaburi la Husaini, ule udongo wake wanaitakidi nini mashia kuhusu udongo huo? Sawa? Jawabu ni kuwa iftaru, wamezua wakasema inna turaba wa tina qabri al-Husaini alayhi salam shifaa'un min kulli da. Wanasema hakika udongo ambao umetolewa kwenye kaburi la Al-Husaini ni dawa ya kila maradhi. Ule udongo tu ule, kuna shirki zaidi ya hii? Udongo ambao unatolewa kwenye kaburi la Al-Husaini, ndio maana wanaposwali wanatia ule tuvitu hapa kwenye sijida zao, wanadai kwani udongo umetoka Karbala. Na kama huo udongo ulikuwa umeshamalizika wote, mashia watu dunia nzima udongo tu kwenye kaburi. Kwa wanasema kuwa mashia udongo ambao unatoka kwenye kaburi la Al-Husaini ni dawa ya kila magonjwa. Tazama kwenye kitabu chao Biharul Anwari, kitabu cha 98 ukurasa wa 118, sawa, ukurasa wa 118 mpaka ukurasa wa 138 walikuwa wanazungumzia masala kama hayo. Sawa. Waftaru, vile vile mashia wakazua inna Allaha ja'ala turbata jaddi al-Husaini shifaan min kulli da. Sawa. Wakazua tena wakasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, ameufanya udongo wa al-Husaini kuwa ni ponyo, kuwa ni dawa ya kila magonjwa, wa amanan min kulli khawfin. Bali wakasema udongo wa Ali ni amani ya kila hofu. Unapokuwa na hofu ukataka amani, chukua udongo wa Ali kwenye kaburi la Al-Husaini kama wanavyosema wao. Ukiwa na hofu ukataraji amani, wanakwambia wewe chukua tu udongo kwenye kaburi la Al-Husaini utumie, utakuwa na amani. Sawa? Na wao wametaja katika kitabu chao Al-Amali, sawa, ukurasa wa 318, vile vile kwenye kitabu chao Biharul Anwari kitabu cha 98 ukurasa wa 119. Tayib. Vile vile katika sisi Waislamu inajuzu kumuomba asiyekuwa Allah? Haijuzu, sio? Lakini je, hal yajuzu inda shuyukh Shia du'a ghairi Allah ta'ala? Je, katika mashekhe wa Kishia inajuzu kumuomba asiyekuwa Allah kwenye itikadi za Mashia? Majibu tunaleta kwenye vitabu vyao. Sawa? Majibu ni kuwa naam, yajuzu inda shuyukh Shia du'a ghairu Allah ta'ala. Inajuzu katika mashekhe wa Kishia kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bishartin, wakati ya sharti, alla ya'taqida anna dhalika almad'u rabba, mtu aitakidi kuwa kile ambacho anachokiomba sio Mola.
Lakini wewe tu ukiweke hapo kitu kiabudu, wewe usiseme tu kama ni Allah, lakini wewe tu ukiombe mahitaji yako mengine inajuzu kwenye itikadi za Mashia. Sawa? Qala imamuhum al-Akbar al-Humaini, imamu wao al-Humaini anasema inna shirka, sikiliza kisa tafsiri shirki yeye anasema inna shirka huwa talabu shay min ghairi rabbil alamin ala asasi kaunihi ilaha. Shirki ni kuomba kitu kwa yule asiyekuwa Mola wa ulimwengu, aliyakuwa unaitakidi kuwa kile unachokiomba sio Allah. Sawa? Fa inna ma duna dhalika laysa bishirki, lakini kinyume na hilo sio shirki. Sawa? Kisha akasema wala farqa fi dhalika baina hayyin wa mayyit, hakuna tofauti katika hilo baina ya mtu aliyekuwa hai na maiti. Ukienda kwenye kaburi la mtu ukaomba dua zako zote, japokuwa haitakidi kuwa ile kaburi ule jamani Mungu, eti inajuzu kuomba. Sawa? Kisha sikiliza maneno yao mwisho anasema aje? Fatalabu alhaja min alhajar au as-sakhar laysa shirka. Unapokwenda kuomba mahitaji yako kwenye jiwe, unaona jiwe, ukaenda ukalisujudia ukaliomba mahitaji yako, sio shirki kwenye itikadi ya Mashia. Kwenye kitabu chao kinaitwa Kashful Asrari cha shekhe wao Al-Khumeini ukurasa wa 49. Bila shaka watu wamekhalifu nani? Wamekhalifu maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah anasema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi, yeyote atakayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au akamwomba Allah pamoja na Mungu mwingine asiyekuwa Allah, huyo mtu hatakuwa na hoja siku ya kiyama kwa kitendo chake hicho. Fa innama hisabuhu inda rabbi, na hisabu yake mtu huyo itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuflihu alkafirin, anasema Allah, hakika hawafaulu makafiri. Allah akamwita yule ambaye anayemwabudu asiyekuwa Allah kwa nani? Kafiri. Sawa? Tayib. Itikadi yao nyingine, hal yufarriqu shuyukhu shi'ati baina Allah ta'ala wa baina aimatihim? Je, mashia wanatofautisha baina ya Allah na maimamu zao? Sisi Waislamu tunatofautisha baina ya Allah na mtume. Sawa? Tunajua Allah ana haki zake na mtume wa Allah ana haki zake. Lakini je, mashia wanatofauti baina ya Allah na maimamu zao? Sawa? Jibu ni kuwa la, hapana, hakuna tofauti baina ya Allah na maimamu zao katika itikadi za mashia. Vipi? Faqad dhakara shaykhuhum, mmoja katika mashekhe wao au mashekhe zao au shuyukhuhum, mashekhe wao wametaja kwamba la farqa baina Allahi wa baina aimmatihim illa annahum ibadallahi almukhlasun, hakuna tofauti baina ya Allah na maimamu zao. Tofauti tu ni kwa kuwa maimamu ni waja wa Allah wenye ikhlas, basi. Kinyume na hicho mna tofauti ya wao na Allah. Sawa? Kwenye kitabu chao Maswabihul Anwari fi hilli mushkilat au fi hilli mushkilat al-akhbar, kitabu cha pili ukurasa wa 398 au na 7 afwan. Tayib. Jambo la tano, hal ikhtassa Allahu ahadan bimafatih al-ghaib ghayra nafsihi fi i'tiqadi shuyukh ash-shia? Je, kwenye itikadi za mashia ni Allah peke yake ndiye ambaye anajua ghaib? Si tunajua la ya'lamu al-ghaib ila man? Ila Allah. Hakuna ambaye anajua ghaib, mambo yaliyofichikamana isipokuwa nani? Allah. Hivi kuna ambaye anajua ya baadaye isipokuwa Allah? Kuna ambaye anajua ya kesho? Ndio itikadi yetu si Waislamu. Je, katika itikadi za mashia kuna wengine ambao wanajua ghaib isipokuwa Allah? Jibu ni kuwa ndio. Vile vile tutatazama kwenye vitabu vyao wanasemaje. Sawa? Haithu iftaru ala Abi Abdullah annahu qal, Mashia wamemzulia imamu wao ambaye ni Abu Abdullah, sawa, ya kuwa amesema inni la a'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma fi al-ardhin, mimi najua yote ambayo yako mbinguni na ardhini. Imamu wa Mashia huyo, sawa. Wa a'lamu ma fi al-janna wa a'lamu ma fi an-nar, bali najua yale ambayo yako peponi na ambayo yako motoni, mimi nayajua, sawa. Wa a'lamu ma kana wa ma yakunu, na najua yale ambayo yalikuwepo na yale ambayo yatakayokuwa baadaye nayajua. Imamu wa Mashia huyu, sawa. Na hilo amelitaja kwenye kitabu chao Biharul Anwari, kitabu cha 26 ukurasa wa 111. Kwa wanaitakidi ya kwamba maimamu zao wanajua ghaib, wanajua yaliyokuwa mbinguni na ardhini, wanajua ambayo yako peponi na motoni, wanajua ambayo yaliyokuwa kabla hata hawajazaliwa, na wanajua yale ambayo watakaokuwa. Kwenye hicho kitabu chao wameyataja. Bila shaka wamekanusha nini? Qur'an. Hii ni kufru takdhib, kufru ya kukadhibisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa indahu mafatihul ghaib, Allah ndiye yuko na ufunguo wa ghaib, la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Vile vile Allah akasema qul, waambie Muhammad, la ya'lam man fi samawati wal ard al-ghaiba illa Allah, hakuna ambaye anajua yaliyokuwa mbinguni na ardhini ya ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah akawazungumzia wale ambao wanadai kuwa wanajua ghaib, anasema wama yash'uruna ayyana yub'athun, wale ambao wamezikwa watu wakidai kuwa wanajua ghaib hawajui hata lini watafufuliwa. Wale ambao kwa makaburini ambao wanadai maimamu zao wanajua ghaib, wale wale maimamu kule ndani ya kaburi hawajui watafufuliwa lini, afu wanatakidia kwamba wanajua nini ghaib. Sawa. Tayib, itikadi nyingine ya Mashia, hal yaqulu shuyukh shia biwujudi rabbi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala? Je, Mashia wanasema kuwa kuna Mungu mwingine ambaye yuko pamoja na Allah? Mashia kwenye itikadi zao, je, wanaamini kuwa kuna Mungu mwingine ambaye yuko pamoja na Allah? Jibu ni kuwa ndiyo. Sawa, nahu qal, mashekhe wa kishia wakamzulia Ali ya kuwa amesema, sawa, ana far'un min furu'i rububiyya. Unajua maana far'u ni tawi. Mfano unapokuwa kuna masomo makubwa hapa Burundi, mfano ndio masomo ya Burundi nzima, mkaweka tawi kwenye mkoa fulani, kwenye mkoa fulani, mnasema haya masomo yako hapa ni tawi la masomo fulani yako Bujumbura. Kwa arububia ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake, kwa yeye ndo anaumba peke yake, anamshirika Allah peke yake ndo ambaye anaruzuku, anamshirika Allah peke yake ndo ambaye anafanya mambo yote ya ulimwengu mzima pasina mshirika, ndo rububia. Sasa Mashia wakamzulia Ali kuwa Ali amesema mimi ni tawi katika tawi la rububia, bimaana mimi Ali namsaidia Allah katika kuumba, namsaidia Allah katika kutoa riziki, namsaidia Allah katika kupata uhai, namsaidia Allah katika kupeleka mambo yote ya ulimwengu. Haya vile vile wameyataja kwenye kitabu chao ambacho kinaitwa Sharhu Ziyarati Aljamiati Alkabira, kitabu cha kwanza ukurasa wa 70. Tayib, hawakuishia hapo, waftaru alaihi aidan biannahu qal, vile vile wakamzulia Imam Ali ya kuwa amesema ana rabbul ardi, mimi Ali ndiye mola wa hii ardhi. Unasikia? Mimi Ali ndiye mola wa hii ardhi, alladhi yaskunu al-ardu bihi, mimi ndo ambaye nafanya hii ardhi napata utulivu. Kwenye kitabu chao Miratul Anwari ukurasa wa 99 wanaitakidi kuwa Ali ndiye mola wa hii ardhi, bali Ali ndo anafanya hii ardhi kuwa na utulivu. Sawa? Tayib. Vile vile wamekhalif kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndani ya Qur'an anasema wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, Na wala usimuombi pamoja na Allah Mungu mwingine. La ilaha illahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake subhana. Kullu shay'in halik, kila kitu kitaondoka hapa duniani, illa wajha, isipokuwa uso wa Allah peke yake, bi maana isipokuwa Allah peke yake. Sawa. Lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, Allah ndiye mwenye kutoa hukumu na kwake ndio tutarejea subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah anakanusha ndani ya Qur'ani kuwa hana msaidizi, lakini leo mashia anakuambia kuwa Ali anasema mimi ndio mola wa ulimwengu. Sawa. Tazameni kingine kituko cha mashia kwenye vitabu vyao. Man alladhi yatasarraf fi dunya wal akhirah fi i'tiqadi shuyukh shia, ni nani ambaye anaendesha mambo ya hapa duniani na akhira katika itikadi za mashia? Ni nani ambaye anaendesha mambo ya hapa duniani na akhira? Sawa. Tayib. Iftara al-Kullaini ala Abi Abdillah annahu qala, Sheikh wao ambaye anaitwa al-Kullaini akamzulia imamu wao ambaye anaitwa nani? Anaitwa Abu Abdillah, ya kuwa amesema ama alimta anna ad-dunya wal akhirah lilimam, hivi haujui ya kuwa dunia na akhira vimemilikiwa na imamu? Akikusudia wale maimamu wao 12. Yadauha haythu yasha wa yadfa'uha ila man yasha. Hao maimamu ndo ambao wanampa hii dunia na akhera yule ambaye wanamtaka, na hao maimamu ndo ambao wanamnyima hii dunia na akhera yule anayemtaka. Bimana kazi ya Allah wakaitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaiweka kwa nani? Kwa maimamu wao. Sawa. Na jambo hili wamelitaja kwenye kitabu chao Usulul Kafi, ambao ndio kama Sahih Bukhari kwao. Kitabu chao kinaitwa Usulul Kafi, kitabu cha kwanza ukurasa wa 308, wakataja hiyo itikadi. Sawa. Hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, qul, waambie Muhammad, limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, je, hii dunia na vilivyomo ni vya nani ikiwa kama nyinyi mnajua? Sayaquluna lillah. Washirikina walikuwa wakiulizwa hivyo wanasema ni vya Allah. Washirikina walikuwa wakiulizwa ardhi na vilivyomo vimemilikiwa na nani, wanasema Allah. Wale washirikina wa zama za Mtume. Lakini leo Shia anashindwa itikadi na mshirikina, yeye anakuambia vya dunia na vya akhera vyote ni vya imamu. Kwa hiyo wale washirikina wa zama za Mtume na wabora kuliko nani? Mashia. Wale walikuwa wanafanya shirki katika uluhia, wanaabudu asiyekuwa Allah, lakini katika rububia wanampokesha Allah. Walikuwa wakiulizwa ni nani aliyeumba, nani anaendesha mambo ya ulimwengu, nani ambaye anatoa riziki, walikuwa wanasema ni Allah, lakini wanaabudu asiyekuwa Allah. Sasa mashia wanaabudu asiyekuwa Allah kama tutakavyokuja kuona huku mbele, sawa? Na vile vile waitakidi kuwa dunia yote na akhera imemilikiwa na maimamu wao. Kwa wale washirikina wa zama zile ni wabora kuliko wa mashia. Tayib. Kwa hiyo swali lingine, ma aqidatu shuyukh ash-shia fi ru'yati al-mu'minina li rabbihim subhanahu yawm al-qiyamah wa bimadha hakamu ala man qala bi ru'yati al-mu'minina li rabbihim subhanahu yawm al-qiyamah. Sisi kwanza waumini tunaitakidi kuwa waumini wakiingia peponi watamwona Allah. Hatuna shaka na hiyo itikadi, sawa? Na haya ni maneno ambayo ameyasema mtume wa Allah. Lakini sikilizeni maneno ya mashia hata kwa mtume wa Allah. Ni ipi itikadi ya mashia kuhusu jambo la waumini kumwona Allah peponi? Na wamezungumza vipi? Walimzungumza vipi yule mtu ambaye aliyesema kuwa Allah ataonekana peponi? Aliyesema ni nani? Kwanza Allah ndani ya Qur'ani na mtume akasema katika hadithi.
Kuwa Allah ataonekana wapi? Peponi. Sasa mashia hii itikadi kwao wanaamini vipi? Na yule ambaye aliyesema kuwa Allah ataonekana peponi wanamzungumzia vipi mashia? Sawa? Iftaru an Ismail ibn al-Fadl qal, wakamzulia huyu bwana ambaye anaitwa Ismail al-Fadl ya kuwa amesema sa'altu Aba Abdillah Ja'fara ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam, kuwa anasema nilimuuliza Abu Abdillah Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, nikamuuliza anillah tabaraka wa ta'ala hal yura fil ma'ad, je, Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana pepuni? Bimaana waumini watamwona Allah siku ya kiyama pepuni? Sikiliza, eti imamu wao akajibu hivi, faqala, imamu akasema subhanallah wa ta'ala an dhalika uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na ametukuka na jambo hilo ambalo anamzulia. Sawa? Ya Ibn al-Fadl, kisha akamwambia Ibn Fadl, innal absara la tudriku illa ma lahu launun wa kayfiyya, eti macho hayawezi akaona isipokuwa kile kitu ambacho kina rangi au kina namna. Masikiliza maneno, macho hayawezi akaona isipokuwa kitu ambacho kina rangi au kitu kina namna, kiko namna fulani au namna fulani. Sawa? Wallahu khaliqul alwani wal kayfiyya, na Allah ndiye ambaye kaumba hizo rangi na ndio kaumba hiyo namna. Vipi wamuone? Bimaana wakakanusha hiyo itikadi kwenye kitabu chao Biharul Anwari ukurasa wa 4 au kitabu cha 4 ukurasa wa 31, na wameafikiana katika itikadi hii pamoja na maibadhi, kwa sababu watu wa bid'a wana vitu ambavyo wanafanana fanana. Sawa? Hawakuishia hapo. Wahakama shaykhuhum Jaafar, shekhe wao ambao ni Jaafar akahukumu birtidadi man nasaba ila Allahi ba'd sifat, akamkufurisha yule ambaye amemnasibishia Allah baadhi ya sifa. Sawa? Karuyati wa ghairiha, mfano sifa ya Allah kuonekana na zingine sifa. Kila ambaye amesema kuwa Allah ataonekana siku ya Kiyama, huyu sheikh akasema kuwa ni kafiri. Kwenye kitabu chao kinaitwa Kashful Ghata an Khafiyat almuhimmat ash-sharia al-Iza, kitabu cha au ukurasa wa 418 cha shekhe wao Jaafar Khadr. Wakasema kila ambaye kamnasibisha Allah sifa yoyote, huyo mtu amekufuru. Mwenye kusema kuwa Allah ataonekana pepuni, huyo mtu ameritadi. Bimaana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya nini kwao? Ni Muislamu. Sawa? Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Allah ndo anaanza siku hiyo nyuso za waumini zitakuwa zimeng'ara kwa kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo anasema. Allah akazungumzia makafiri akasema kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, makafiri siku ya kiyama watawekewa pazia, hawatomuona Allah. Sasa ikiwa kama makafiri watawekewa pazia wasimuone Allah, afu na wao useme kwa waumini hawatomuona Allah, kuna tofauti ya makafiri na Waislamu hapo? Sawa? Bali mtume wa Allah akasema innakum satarawna rabbakum iyana, hakika nyinyi mtamwona Mola wenu siku ya kiyama pepuni wazi wazi kabisa kwa macho yenu. Kwa wanamkufurisha nani? Mtume sallama, kwa sababu yeye ndo ambaye katoa hizi habari za kuwa Allah ataonekana pepuni. Kwa katika itikadi za Mashia, hata wakujie na maneno akasema anamkubali Muhammad sallam, wewe mwambie ndugu yangu, sisi hatukubali maneno yako, turudi kwenye vitabu vyenu vya itikadi, mnasema aje kuhusu yule ambaye anasema kuwa Allah ataonekana peponi, mnasema aje?
Hamkusema kwenye vitabu vyenu kwa mwenye kusema hivyo ameritadi. Nani aliyesema hivyo? Sio mtume wetu. Kwa itikadi yenu nyinyi mnaamini kuwa mtume wetu karitadi. Basi asiji na maneno, sasa tutaki maneno, tunataka nini? Maandiko. Hatukufuatia vitabu. Kama sio kituambia tukuletea Qur'an, tukuletea Sahih Bukhari, Muslim na vitabu vingine vya hadith. Sasa na sisi tukizungumza na wewe, tuletee vitabu vyako, tujue vitabu vyako vinasema nini. Basi sawa. Tayib, tulete itikadi ya mwisho katika siku ya leo. Hal yaqulu shuyukhu shia bisifati nuzul lillahi ta'ala lisamai dunya? Je, mashia wanaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sifa ya kushuka kwenye mbingu ya dunia kila usiku? Bila shaka tunaamini kuwa Mtume ndio amesema kuwa Allah huwa anashuka kila usiku. Allah huwa anashuka kwenye thuluthul layl, kisha anasema nani ambaye atakayeniomba nimpe, nani ambaye atakayeniomba msamaha nimsamehe. Allah, Mtume ndio amesema maneno haya, huwa anashuka kwenye mbingu ya dunia. Sawa. Sawa, vipi mashia wanazungumzia vipi hii itikadi ya Allah kushuka? Wa bimadha hakamu ala man athbata hadhihi sifa ala ma yaliqu bijalali llahi wa uzmatihi, na vipi walivyomhukumu mtu ambaye amethibitisha hii sifa kuwa Allah anashuka ambako kunalingana na utukufu wake. Allah anavyoshuka si kama tunavyoshuka mimi na wewe. Allah anashuka kulingana na utukufu wake, hatujui namna anavyoshuka, sawa, hatujui, lakini sisi tunaamini maneno ya Mtume kuwa Allah huwa anashuka. Anashuka vipi? Si hatujui. Sawa, mashia walimhukumu vipi mwenye kuzungumza kuwa Allah anashuka, ana sifa ya kushuka? Sawa. Tayib. Laqad nafa shuyukhu shia nuzul Allah ta'ala ila samai dunya. Mashekhe wa kishia wamekanusha jambo hili la Allah subhanahu wa ta'ala kushuka kwenye mbingu ya dunia kwenye kitabu cha Usulul Kafi, kitabu cha kwanza ukurasa wa 90 hadi 91. Bimaana wenyewe na maibadhi kwenye hii itikadi wako sambamba. Sawa. Wahakamu ala man athbata hadhihi sifa bilkufri, bali wakamhukumu yule ambaye kathibitisha hii sifa ya Allah kushuka kuwa ni kafiri. Wanamkufurisha tena mtume katika jambo lingine huku. Walimkufurisha kule kuthibitisha kuonekana peponi, walimkufurisha tena mtume wapi? Kuthibitisha hii sifa ya Allah kushuka. Sawa. Qala shaykhuhum al-muasir Muhammad al-Mudhfar au al-Mudhaffir, ushekhe wao ambao ni shekhe wa sasa wa zama hizi ambao anaitwa Muhammad al-Mudhaffir. Wa man qala, anasema ushekhe, yeyote atakayesema innahu yanzilu ila samai dunya, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kwenye mbingu ya dunia, au annahu yadhharu ila ahli aljannati kalqamar, au yule ambaye atakayesema kuwa Allah ataonekana katika watu wa peponi kama mwezi. Sikiliza maneno Mtume ndiye amesema, innakum satarawna rabbakum iyana kama tarawna hadha alqamar. Mtume ndiye amesema wakati mtume alipotoka nje akaona mwezi wa Badri pale jinsi ni mkubwa umeng'ara, Mtume akasema aje, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama mnavyoona huu mwezi. Mtume hajafananisha Allah na mwezi, tuelewe kitu kimoja. Na hii ni shubha ambayo wanaziletaga. Walimfananisha Allah na mwezi? La, Mtume hajamfananisha Allah na mwezi, bali Mtume alifananisha ule uoni, wale uoni kama ni ule mwezi wa Badri ambao umekamilika, unapouona hivi wewe unasongamana na mtu, unaonaga vizuri tu Ile tarehe moja unaonaga mpaka uanze kuchunguza, sio? Kwa Mtume akafananisha ule uoni, bi maana jinsi mtu anavyoona ule mwezi wa Badri pasina kusongamana na mtu anaona vizuri, ndio jinsi watu watamuona Allah peponi vizuri bila kusongamana. Bi maana alifananisha ule uoni, hajafananisha kile ambacho kinachoonwa. Sawa? Mtume ndiye amesema hivyo. Sawa, mashekhe wa Kishia akasema yeyote mwenye kusema kuwa Allah anashuka kwenye mbingu ya dunia na yeyote mwenye kusema kuwa Allah atadhihirika kwa watu wa peponi mfano wa mwezi, nani amesema haya maneno? Si Mtume.
Au nahwa dhalika, au akasema mfano wa hayo, fa innahu bimanzilati alkafiru bihi au kafir bihi, huyo yuko na yani sehemu yake ni sehemu ya yule mtu ambaye amemkufuru Allah. Sawa. Wakadhalika yulhaqu bilkufri man qal, vile vile anapewa ukafiri mwenye kusema innahu yataraa li khalqihi yawm alqiyama, yule ambaye anasema kuwa Allah atajionyesha kwa viumbe wake siku ya kiyama, vile vile ni kafiri. Tazama kwenye kitabu chake kinaitwa Aqaidul Imamiyya, ukurasa wa 36. Wanamkufurisha mwenye kusema kuwa Allah atafanya nini? Atashuka, anashukaga kwenye mbingu ya dunia kila usiku. Wanamkufurisha mwenye kusema kuwa Allah, yule ambaye alisema kuwa Allah ataonekana siku ya kiyama kama mwezi. Wanamkufurisha mwenye kusema kuwa Allah atadhihirika mbele ya macho ya watu peponi. Bimaana amemkufurisha nani? Mtume sallam. Kisha wanakuja na kumwambia tishiani ndugu yako, kwa sababu amekuzia labda tu chupa la kahawa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuishie katika hii itikadi ambayo ameitaja Mashia. Insha Allah katika darasa zitazokuja tutaendelea kutaja itikadi zao, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس.